Katika semina kwa viongozi wa dini inayohusiana na masuala ya ndoa na udhamini, hatimaye Waziri wa Katiba na Sheria Mwigulu Nchemba amesema kuwa serikali inatambua mchango mkubwa wa viongozi wa dini, hivyo wanahitaji mchango wao katika semina hiyo kwa lengo la kutatua changamoto katika ndoa.
Kwa niaba ya serikali nitumie fursa hii kuwashukuru sana na niwaambie kuwa tunatambua mchango wenu. Hata tusipoandika barua, hata tusiposema kila wakati, ninyi mnapotembea, tembeeni huku mkijua kuwa serikali inatambua mchango wenu. Tunatambua sana mchango wenu na tunatambua sana jinsi ambavyo mnatoa ushirikiano kwa serikali pia kwa serikali kuweza kutekeleza majukumu yake. Nimeziona hizi mada. Nadhani mada ikiwa imeandikwa kwa ufupi inaweza ikakushtua. Kama hivi nasema tu mada kuhusu ndoa. Alafu ukitaja nasema semina ya ndoa. Sasa wengine ndo watoa semina wenyewe wa ndoa kule mnakotoka. Nasema leo Rita wanataka kutufundisha ndoa kuhusu nini tena sisi? Hapa tunalenga vitu vingi na mada itakapotolewa nitawaomba kwenye mjadala wenu mjikite kama mkurugenzi wetu kwa niaba ya katibu mkuu alivyojaribu kudokeza. Tuna mambo tunayalenga kuyapata kutoka kwenu. Kwa hiyo mbali na mada zitakazowasilishwa, msiondoke tu kwamba tulienda kufundishwa. Sisi tunataka tupate kutoka kwenu. Kuna mambo tunaendelea nayo huku tunataka tupate, ninyi mnayaonaje? Kwa hiyo hata mtakapokuwa mnachangia, wala msichangie kwa hisia, kwa sababu mngechangia kwa hisia tunaweza tukashindwa kupata kile mnachotaka kukisema. Hebu mtusaidie kuchangia kama watunga sera hivi, kama watunga sheria hivi.
Kwa upande mwingine, Mwigulu Nchemba amesema kuwa bado kumekuwepo na changamoto kubwa katika upande wa udhamini kutokana na baadhi ya wananchi kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya udhamini.
Sababu sisi tuko na jamii kule, tuliona, na ninyi mna vikao vyenu kule, tuliona pamoja na mjadala wa sheria ziwe vipi, tulidhani pia tuna kazi ya kufanya sisi wote ya kuelimisha tu jamii zetu. Kwa hiyo mtajadiliana hapa muone iwe vipi, lakini kazi ya pili ambayo ningewaomba kwa kuja kwenu hapa, mtusaidie kwa sababu ya ongezeko la aina hii, tusaidiane kutoa elimu. Tusaidiane kutoa elimu. Ni namna gani watu wetu, moja, la kwanza, watarasimisha vitu vyao walivyonavyo. Kwa mfano, tangu niko Wizara ya Mambo ya Ndani na hapa Wizara ya Katiba na Sheria, kuna watu wengi sana unakuta wanafanya biashara kubwa kweli kweli kama partners, alafu hawajaandika popote. Hawajaandika popote. Wengine anamkabidhi mtu nyumba, anampangishia ama anaishi vyovyote vile, alafu hawajaandika. Anapoondoka tu wale wanufaika wakifuata wanasema no, hii tulishamaliza na baba yako.
Hata hivyo, kaimu afisa mtendaji mkuu wa RITA Amy Hudson amesema kuwa wao wakiwa ndio wakala wa serikali wana majukumu mbalimbali ambayo wanashirikiana wadau kuhakikisha wanahudumia wananchi ipasavyo.
Wakala wa serikali ambao uko chini ya wizara yako, tuna majukumu mbalimbali ambayo tunatekeleza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za dini ambazo viongozi wake wako mahali hapa. Na katika kuwahudumia wananchi, viongozi wa dini ni wadau wetu muhimu sana katika masuala mbalimbali ikiwemo kufungisha ndoa, lakini pia wanashiriki katika kusuluhisha ndoa, kwa sababu katika taasisi za dini kuna mabaraza ya usuluhishi wa ndoa. Lakini vile vile tumekuwa tukishirikiana nao katika masuala mbalimbali Ikiwemo kutoa elimu kwa wananchi. Na kama wakala tumeendelea kutoa huduma zetu kwa kuzisogeza karibu na wananchi, ambapo sasa huduma zinaweza zikapatikana karibu na makazi ya wananchi ili kuwapunguzia wananchi gharama za upatikanaji wa huduma hizo.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.